Leo nafahamu kabisa kuna refa atachezesha mpira akiwa na miaka 25. Lakini na mimi nataka nijivunie kwamba na mimi nimeweka record leo hapa katika kombe la hii, yani katika ngao ya jamii, yule kijana atavunja rekodi, yule refa wa leo Kayoko atavunja rekodi ya kuchezesha ngao ya jamii, timu ya Simba Yanga, Yanga Simba, unaona akiwa na umri wa miaka 25.
Kayoko.
Na mimi najivunia rekodi yangu kwamba nina miaka zaidi ya 65. Kwa hiyo na mimi navunja rekodi ya kuchezesha mpira katika uwanja wa Mkapa nikiwa na umri wa miaka 65 na ushee.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba lakini hii yote haikutokana bure. Mimi ni mpenda michezo na nafanya mazoezi, naingia gym, na ni kwamba sisi watu wa umri wetu mimi niko hapo kwa ajili ya kuhamasisha marefa wengine, kwa ajili ya kuhamasisha vijana wafanye michezo na wafanye maandalizi kuhusu afya zao. Kubwa zaidi ni kwamba leo lengo la mechi hii ilikuwa ni kuunga mkono jitihada za rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa wito wa kuchanja kutokana na ugonjwa wa Uviko 19 au COVID-19. Kwa hiyo hamasa ambayo ilikuwa inatakiwa itolewe na mabalozi pamoja na viongozi wa dini ni kwamba watu wote kila inavyowezekana waweze kujikinga na ugonjwa huu, kwa sababu nimeona mimi marafiki zangu wengi sana walikuwa wananiambia kwamba wapo katika foleni lakini watachanja. Baadhi yao wa umri wangu na wa umri wa chini kidogo, hiyo foleni yao wameshaondoka, wamekufa, wamepoteza maisha. Sasa mtu uchague, unataka foleni ya kuchanjwa au unataka kuingia foleni ya kifo. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba usipochanja maana yake ni kwamba unaishi kwa kuriski sana, yani unajitoa mhanga sana katika maisha yako bila wewe kujua.
Leo tumeshuhudia viongozi wa dini wakicheza na waheshimiwa mabalozi wa nchi mbalimbali, lakini viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali. Lengo kubwa la mchezo huu ni kufikisha ujumbe kwa Watanzania. Kwanza kujihadhari juu ya gonjwa hili la COVID na kuchukua tahadhari zote, lakini kubwa zaidi ni kuunga mkono kauli ya serikali, kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwamba tunasema kauli mbiu kwamba mama amechanja na sisi tukachanje. Chanjo ni salama. Sisi kama Watanzania tunaiamini serikali yetu, tunawaamini viongozi wetu, wataalamu wetu, Wizara ya Afya. Kwa hiyo ni vizuri Watanzania wakaendelea kuisikiliza serikali yao.
Mimi balozi wa Komoro nchini ya Tanzania, jina langu Ahmad Al-Badawi, wa mkuu wa mabalozi wote wa Tanzania. Na kurenga fursa hii niwashukurie wataalamu wa dini wa Tanzania wao kuribia na nasi ili fanye mchezo huu wa boneso wa maarifa ya kucheza na uwana na COVID in harumenti ya Tanzania. Washukuru tena waziri wa afya na waziri wa habari za nje, Madam Mulamula haurikurubisha na tabuka madazinu hapa Tanzania. Wade upo harumo ulimwengu wote, but Tanzania we must against that. Now Tanzania on the good way against the corona, and I'm sure that all action will be done and against the corona on that country.